Kina Paulo wameshika neno la Mungu vizuri, neno la Kristo. Watu walikuwa wanapeleka vitabu vya kichao vya kiganga, watumishi wanachoma, na maandiko akatafsiria vizuri, anasema hivi ndivyo neno la Bwana likazidi kushinda na kushinda kwa nguvu. Yaani wale watu waliokuwa wamekubali kupokea neno la Kristo, walikubali kutengenezwa, wakashinda kwa nguvu. Hakuwepo mpinzani wa kuwapinga hao watu walioshikilia neno la Mungu. Na ukikamata neno la Mungu, ukikubali neno la Mungu, utashinda. Hata kwa mpinzani mbele yako hayupo, utashinda tena na kushinda tena kwa nguvu. Washindanao na Bwana, maandiko yanasema atawaponda kabisa kutoka mbinguni. Samueli wa pili sura ya 2 mstari wa 9 anasema washindanao na Bwana atafanyaje? Toka mbinguni atawaponda na radi. Wanaoshindana wewe, kama umeshika neno la Mungu, wanashindana Mungu wako aliye hai. Wacha neno la Bwana liingie kwako, wacha neno la Bwana likuelekeze, ukashinde zaidi ya kushinda, ukapite zaidi ya kupita. Oh, sema amina, ushinde zaidi ya kushinda. Sema amina kubwa wewe. Yohana 15:14, tuandike, tumalizie hiyo andiko. Asante sana, ubarikiwe sana. Nimetambua unahitaji kufundishwa. Unahitaji kufanyeje? Ukitoka hapa nenda kuwahubiria watu wanaobeba kwenye mapochi yao mavitambaa, machupa, chupa si ya nini, waambie neno la Mungu lipo. Waambie jirani yako neno la Mungu lipo. Kila mtu hapa akalete watu 10 ambao wanatembea na machupa chupa, sawa? Sawa? Waambie neno la Mungu ai, yani hapo kuna watu wananichukia. Kuna pepo ndani ujue. Aha. Mstari wa 15 14. Nitamka hiyo andiko eh? Anasemaje?
Anasema,
Yesu anasema
ninyi mmekuwa rafiki zangu
ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo.
mkitenda niwaamuruyo.
Rudia tena mtumishi wa Mungu.
Ninyi mmekuwa rafiki zangu
Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo.
mkitenda niwaamuruyo.
Jamani, mfumo nimesema nishike neno. Yesu anasema utakuwa rafiki yake kama ukifata aliyokuamuru fate. Akikwambia shika neno, shika neno. Nitegemee mimi, nitegemee mimi. Nifate mimi, nifate mimi. Mimi ni njia, kweli na uzima. Mtu akinifata mimi hawezi kwenda gizani, basi fata Yesu. Ukiwa rafiki wa Yesu, nimesema tayari nguvu za Mungu zinaishi ndani yako. Mimi nimezungumza kuhusu kupokea nguvu za Yesu, si ndio? Sasa huwezi kupokea nguvu ya Yesu Kristo kama usipokuwa rafiki yake. Ndio maana sema ukitenda yale anayekuamuru tende, yeye anasema utakuwa rafiki yake. Ukiwa rafiki yake, kinachofuata ni nguvu za Mungu kuishi ndani yako. Kanisa la Kristo, Yesu ana nguvu, na Wakristo wanapaswa wawe na nguvu za Yesu kama Bwana wetu Yesu Kristo. Yaani tabia za Yesu, nguvu za Yesu ndio msingi wetu. Sema amen. Umeelewa mtoto wa Mungu? Yesu alivyo ndivyo msingi wetu. Hebu kuanzia leo usikubali kuwa poza poza. Usikubali kuwa mbali na Yesu. Kubali kuwa rafiki wa Yesu. Uwe na nguvu mama, uwe na nguvu kijana, uwe na nguvu binti, ukashinde zaidi ya kushinda. Na ukiwa na nguvu hii, popote utakapotembea wewe utakuwa wa kushinda. Utakuta watu wametengeneza madhabahu yao, wameita mifumo yao. Utaenda kijijini kwenu kule ulikonunua shamba, ulikonunua eneo, unasema kuanzia leo mliweka mifumo ya mizimu, mifumo ya miungu. Mimi nimekuja na mfumo wangu. Yesu rafiki yangu yuko ndani yangu, amenipa nguvu. Naitia damu ya Yesu hapa, naitia nguvu ya Yesu hapa, naweka mfumo wa Yesu hapa. Nataka nikwambie itakuwa, kwa sababu Yesu amekuwa rafiki yako. Si Kama watu wanapokea injili hivi. Hivi unapokea injili hii? Unapokea injili hii? Nasema ukipokea injili hii leo leo unabadilika, nakwambia mama, baba unabadilika leo leo, kijana unapona leo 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 leo. Mfumo rafiki zangu. Nanyi mtakuwa rafiki zangu mkiyatenda yale ninayowaamuru niwaamuruyo. Hebu kubali kuwa rafiki wa Yesu. Hakuna kitu Yesu anachokipenda kama kuwa rafiki. Tena Yesu ni rafiki wa kweli. Hawezi kukutupa, hawezi kukuacha kwa mazingira yoyote. Yeye atakushika mkono hata ukipita kwenye majaribu, kwenye changamoto, anasema mwanangu, usiogope, niko pamoja na wewe, ninakushindia, ninakushindia. Kuna wakati mwingine huwa anaachiaga na kujaribu. Alafu pamoja na kukujaribu penyewe muda fulani, unajua jaribu la Mungu ukipitia, kuna wakati mwingine huwa anasema na wewe. Na sema usiogope, niko pamoja na wewe. Ili ukiona hamna chochote, yani husikii chochote, hata amani yenyewe haiamui kusema usiogope. Hakuna changamoto, sio hii jaribu sio la kawaida hili, ni la kipepo, piga. Lakini ukipitia kwenye jaribu, yeye anataka kuthibitisha, kutengeneza uwe imara, uwe safi. Atakuwa anakuambia usiogope mwanangu. Unakuta sauti inaongea kwenye moyo, usiogope mwanangu, niko pamoja na wewe, nitakushindia. Kama sivyo, macho yako yakitazama hivi, kifunga hivi, unaona baada ya muda kuna ushindi mkubwa, kwa sababu Yesu yuko mbele yako. Imkubali Yesu, simama kwenye mifumo yake, simama kwenye mfumo. Sasa huu ndio mfumo wa Yesu. Uwe rafiki upate nguvu, uwe rafiki upate nguvu, kubali kumfuata upate nguvu. Sema amina, sema amina, sema amina. Nina pointi